Kuno kwikanyika nevyeka kunsamini babae. Kuno kwikanyika nevyeka kunsamini babae. Uyana nezizimiza yako mababae. Uyana nezizimiza yako mababae. Kuno kwikanyika nevyeka kunsamini babae. Kuno kwikanyika nevyeka kunsamini babae.
Msikilize Eusebio Odilo Lukindo akisimulia elimu na faida ya uhifadhi wa mazingira unavyompa faida katika shughuli zake za kilimo huko chini ya milima ya Usambara ya Mashariki katika kijiji cha Potwe, kitongoji cha Kiwanda na kata ya Potwe wilayani Muheza mkoani Tanga. Anayekualika katika kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi mwanamazingira wako Azalia Lucas Mwimbe wa Luchelo Online TV. Basi tusiendelee mbali sana, mkaribishe ndugu Eusebio apate kukujuza yale ambayo.
Kwa majina naitwa Eusebio Odilo Ukindo. Ni mwanakijiji wa Potwe, kitongoji cha Kiwanda. Mimi ni mkulima wa kawaida. Nashukuru ni mkulima wa kawaida. Tunashukuru katikati tulijua na watu wa mazingira walikuja kutueleza kuhusu mfumo wa kuishi, kwa sababu kijiji chetu kiko pembeni ya mto. Walikuja kutueleza kuhusu mazingira, kuishi vizuri, kuhifadhi maji na tukatii. Maana walituambia kwenye mita 5 tusifanyie kazi ya aina yoyote. Na sisi tukatii vile vile. Wakatuambia kwenye mita 5 tusifanye chochote, mita 60 tukaifanyia shughuli ya kupanda panda miti yetu ya kudumu. Na tumepanda miti ya kudumu, kwa mfano tumepanda mibaridi, miti mibaridi tunaipandikiza na pilipili manga ambayo tumeona haitoharibu mazingira. Na tukapanda pilipili manga tukaja kuvuna, mti unabakia pale pale. Tunapandaga na mikokoa, ndio pia mikokoa tukiipandikiza hatuwezi kuikata. Tunavunaga tu kila baada ya mwaka. Kwa hiyo mazingira yanakuwaga safi muda wote. Na chini pia tunapandaga magimbi magimbi madogo madogo, tukishikaga na tatizo moja, yani kama matatizo kuna tunapata futari, ndio maana tunapandaga magimbi magimbi haya. Magimbi mlima na magimbi maji. Magimbi mlima kwa huku kwetu tunaita mayugwa. Alafu ndani yake humo tunapandaga migomba na kadhalika. Minazi minazi kidogo tunapandaga vile vitu ambavyo haviwezi kuleta madhara kwa ukame. Tunawashukuru wanatuletea faida nzito mpaka sasa hivi mimi mwenyewe najisikia raha. Hata nikikaa kwenye kijiji chetu kuna asili ya upepo, yani ukikaa hivi haina haja kuvaa sijui unani ujisti, yani uvae singlendi vile ukae kifua wazi usiku. Hilo haiwezi kutokea, lazima uvae jaketi kidogo, yani utajisikia nikifika jioni joto joto kwetu kwanza hatutumie mafeni kwa sababu naona itatuletea matatizo. Muda wote mambo safi tu kama kuna IC vile. Nilikuwa napendekeza pia kwa wewe mwenzangu ulioko na mazingira hayo, hebu jaribu kuhifadhi mazingira. Panda vitu kama nilivyokuambia, inategemea kwenu uko vipi, kwa sababu kwetu kuna iliki pia tumepanda, inatusaidia na haichafui mazingira. Pia kuna upande wa kuoga pia, hatuogagi mtoni sisi. Tunachotaga maji, tunaoga pembeni. Mita 5 ndio tunapata kuoga maji yetu. Kuna uwezekano kuna mwingine anaogaga nyumbani kwake, vyote sawa, mradi tu tutunze mazingira. Mimi ni hayo tu. Ningependekeza binadamu mwenzangu uliopo huko, unaonitazama, unaoniangalia, pia nakupendekeza uweze kutunza mazingira mahali ulipo. Hata pembeni ya nyumba yako unaweza kupanda panda miti, mambo yakawa safi tu.
Basi hadi kufikia hapo, mimi nisikupe ukomo, bali endelea kufuatilia Luchelo Online TV upate kujua mengi na kujifunza mengi. Asante na karibu tena.